Yo papa, it's got me cold. Tumetulia tulia.
Kwa level uliofikia, unafikiri kwamba wewe ni malkia wa hip hop nchini Tanzania?
Mimi sio tu waulize watazamaji au sio, lakini Chemical ni mwana hip hop. Yeah.
Kwa level yako
Kuhusu label, sio malkia, sio queen, sijui nani. Sijui.
Sometimes inabidi ujitunuku mwenyewe. Unajua walimwengu ukiwaachia, unajua ukiwaachia wanaweza elewa kwa kuzima kabisa.
Tuzo si hamna sasa hivi
Eh bana, mimi malkia wa hip hop East Africa.
nchini Tanzania, East Africa nzima.
Oh, oh, oh.
Oh.
Watu wengi wanaamini kwamba msanii kujichanganya inapoteza ubora wa kazi yake. Then wewe umeonekana kwenye filamu, at the same time umeonekana pia kwenye muziki. Hii ya hauja hii unaiongelea vipi wewe kama mtu?
Muziki, yep.
Mimi kusema kweli, cha kwanza mimi nimesomea sanaa.
Okay.
Umeona?
Na ni msomi of course, yani tunaongea na mtu mwenye ndonga
Kwa hiyo
Ah, sio?
limesema.
lakini kusema kweli mimi ni mtu ambaye siangalii unajua hata aina ya muziki unaofanya mtu anakuambia bwana sasa hivi ngoma hizi ndio zinafanya poa, hebu fanya hivi. Mimi kusema kweli nafanya kitu ambacho najisikia kufanya na naona naweza kukifanya, lakini katika ubora ule ule, kisipungue ubora tu. Lakini nikijisikia, yani sitaki ile bwana mimi nachana. Sasa kama najisikia kuimba kwa nini siimbe? Kama naweza kuigiza kwa nini siigize? Kwa hiyo mimi siamini katika hiyo wanasema ndo nini wanaita consistency, ufanye kitu kimoja. Me I believe kwamba ukiforce pia kufanya kitu kimoja kama kingine unakiweza, maana unakuwa unaficha vipaji vyako vingine.
Okay, kati ya mziki na kuigiza kipi kilianza kwenye maisha yako ya sanaa?
Muziki ndio ulianza kwenye maisha yangu sana.
Okay, mimi natamani kujua Chemical. Sijawahi kukutana na wewe tukazungumza chochote. Mimi natamani kujua hii Chemical ilitokea wapi?
Chemical bwana ni jina ambalo nilipewa. Mwenyewe mwanzo nilikuwa naogopa kulitumia, nilikuwa naona limekaa kigumu. Ni jina ambalo nilipewa nikiwa kwa Mensen Selector. Unajua zamani ile kutoka mpaka uende kwenye studio ukaombe lebo na nini.
Okay.
Kwa hiyo nifika pale kwa Mensen nilikuwa natumia myself, kipindi cha najiita myself.
Okay.
Kwa wale wakanisikiliza, wakaona uwezo wangu, wakasema okay, lakini myself haijakaa vizuri, unajiintroduce vipi kwa mtu mimi myself na nini. Kwa wao ndo akanipa jina, wakasema tutakutafutia jina, ndo akaja na Chemical na mimi nikalipokea. At that time, by that time nilikuwa sipendi kulitumia, nilikuwa naona kama jina fulani bila kigumu, lakini nikawa naliweka kwenye mistari yangu nikiandika it's Chemical.
Okay, ngoma kadhaa umezifanya na zimefanya vizuri sana. Mimi natamani kujua ngoma gani ambayo ulisema mwenyewe ulikaa geto ukasema bana, hii imeniingizia mkwanja sana hii. Kati ya ngoma ambazo zote umezitoa toka Sielewi na vitu hizo.
Kuna Mjipange, haijatoka muda mrefu, lakini ni ngoma ambayo imefanya poa. Kuna I'm Sorry Mama. Kuna Kama Ipo Ipo, ingawa watu hawaiamini.
Bonge moja ya ngoma kwa sababu kuna mtu yule ambaye anamwamini mziki.
Lakini na ni ngoma ambayo siwezi kufanya show bila kufanya ile ngoma.
Lakini hapo kadisiwa kidogo hapo katikati kwamba kwenye beats za viduku nini.
Sana sana, yeah. Yeah, lakini ni ngoma ambayo inanipa shows na stejini nikipanda siwezi kushuka bila kuiperform.
Na ulichukuliaje hizo diss za wasanii wa kike ambao pia wanafanya muziki wa aina yako?
Kwamba nafanya singeli? Mimi nichukulia fresh tu. Mimi nachukulia kawaida kwa sababu mimi najua mwenyewe na focus wapi, najua ninachokitaka na najua uwezo wangu unaofanya. Mimi so long as nafanya kitu akijapungua ubora, kwa sababu mtu wa singeli akisikiliza ngoma naiona it's a nice track, unajua ile, lakini mtu ambaye anataka Chemical tu afanye hip hop anaona kama unazingua, lakini mimi natafuta mashabiki. Kwa hiyo pia kuna mashabiki ambao nimeongeza ambao nasikiza singeli.
Muonekano wako ulikuwa wa kigumu sana. Why ulihofia ukiwa we mwenyewe kama unaonekana hivyo, yani shughuli nzito hii?
Sasa unajua kwa kipindi kile, unajua mimi mkongwe kwenye muziki.
Okay?
Yeah, kwa hiyo kwa kipindi kile, sio kwa kipindi kile, hip hop unajua ni lifestyle, unajua.
Yep.
It's not just kuimba. Sasa hivi kidogo ndo watu wanaanza kuitwist, bwana unaweza ukawa mwanamke ukaimba hip hop kwa sexy kwa nini, lakini tukumbuke kuna watu kama kina Missy Elliott walikuwa wanafanya hip hop na kwa gumu mpaka sasa hivi wapo. Kuna watu wengi sana ambao wametoa hip hop hii sehemu mbali. Mimi ndo nilikuwa nawaangalia wale watu wa kipindi kile. Kwa hiyo nikaona okay, to do hip hop inabidi uwe hivyo, lakini pia na mazingira ambayo ya muziki ndio nakutana nayo. Unaenda studio unakuta madume yote, unajua kwa kuna style fulani hivi inabidi ujiweke na wewe wasikuone baby baby.
They say I'm not too smart, but I take things, yeah.
Let go. Hey, kaniwekea biti.
Chemical.
Twende.
Sorry, ndo neno loliona la maana kwangu wewe. You got another story. Kabadili mpaka namba ili sikuharibie. Si neno lako sorry linifanya toke chozi mbele yako nilie. Because of that story, badilika ukaniacha kwenye mvua nilowe. Nilidhani Chukia na dunia nzima nililewa, nikalewa, nililewa, tilalila, nililewa, nikalewa, nililewa, tilalila.
Ila lila. Woo! Ila lila.
Okay, na umepanga kuolewa mwaka gani?
Kuolewa wanasemaga ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Lakini uko kwenye
Kim
Unajua mume anatoka
mahusiano.
Kim Kim, hilo swali lako mimi unajua mimi nishalielewa, okay?
kwa Bwana.
Hamna, yeah.
Mwanaume anatoka kwa Bwana.
Ah.
Sasa mimi sije nikapanga afu Mungu hajanipitisha.
Lakini upo kwenye mahusiano.
Nani mimi?
Ah.
Sielewi hata.
Hauelewi why?
Hey, hey.
Eh? Si unajua mahusiano, unajua leo upo, kesho haupo.
Okay.
So katika uandishi wa ngoma zako hapo zote hizo, kuna ngoma ambayo umesha kuandika imegusa labda uhalisia wa maisha yako binafsi?
Yep. Itakuwa msori mama hiyo.
I'm sorry mama, uko kwenye akili yangu Kim, eh.
Mary Mary.
Why Mary Mary?
Kwa sababu unajua Mary Mary kuna struggles. Ndio maana nikaamua hadi kuifanyia movie kwa sababu
Mimi natamani kujua story ya maisha yako kidogo, yani nyumbani ulipoanza hizi hustling kwamba bana mimi ni mtu wa aina fulani, maisha fulani hivyo.
Ah, bwana tule, yeah.
Kwanza kwa mfano niongelee sana kwa muziki. Kwa muziki haikuwa rahisi nyumbani. Walinikataza sana, nishachapwa sana kwa ajili ya muziki. Nishaomba misamaha mingi sana kwa sababu ya muziki, nishavunjwa ma CD manini, lakini ndio maana mi kwenye wimbo na I mean na najiintroduce as Mwana Lubao ni kwa sababu nilivyokuwa nafanya muziki nilianza kufanya kisirisiri. Kwa hiyo nikasema watajua wenyewe huko, wakisikia tu Mwana Lubao watajua huyu ndo kashasikia kwenye radio. Kwa hiyo ndo nilivyofanya. Kwa hiyo hata ngoma yangu ya kwanza Sielewi inatoka, nyumbani walikuwa wana taarifa. Kuna siku tu mzee alikuwa anasikiza radio akasikia Mwana Lubao, akajua sio mwanangu kweli, akasikiliza. Baadaye akanipigia simu nikamwambia yeah, that's me. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikuwa hawaruhusu nyumbani na nini, lakini pia nimehustle sana kwenye muziki. Mtu anaweza kaona sijui Chemical katoka kirahisi, nimeteseka sana kwenye muziki, nishafikia hatua ya ku give up na nini. Kwa hiyo Mary Mary ni wimbo ambao hata kama ugusi yale maisha sijui ya nini, lakini ni directly. Nakumbuka Mary Mary ni wimbo ambao nilirecord, nilikuwa natoka studio fulani hivi kwa miguu, nikafika pale sehemu fulani inaitwaje sijui pale Msasani, zipo Msasani sijui kuna sehemu wanauza vinyago vinyago pale.
Yeah.
Niliandikia pale Mary Mary. Nilikuwa nimekaa pale nikaiandika Mary Mary.
Ah.
By that time sijatoka na nini. Kwa hiyo nilikuwa na maumivu, nilikuwa na kitu ambacho ndio maana nikaona okay, inabidi niitoe.
Okay, tumalize hivi. Baada ya sasa Tilalila kuna project ile ambayo zinafuata au ni bumper to bumper unasikilizia kwanza kidogo hivi?
Baada ya Tilalila kuna projects nyingi zinafuata kama unavyoona siku hizi ngoma haziishi. Kwa hiyo inabidi uende na upepo. Kwa hiyo kuna ngoma inakuja inaitwa Mtoto wa Mtaa soon, soon, very soon.
Okay.
Kwa hiyo subscribe kwenye channel yangu ya YouTube natumia Chemical Official. I mean, yeah, Chemical Official, subscribe. Instagram natumia Chemical_TZ. Kwa hiyo yeah, nitajaribu kuangalia kwa sababu nimetoa ngoma ya kuimba, kwa hiyo watu wa expect kitu kingine tofauti yani.
Mtoto wa mtaa umerap au umeimba pia?
Oh.
Eh? Ah, wewe sikiza. Yeah.
Yaani kama tuimalize yani.
Yo papa.
Bwana.
We back in the business.
Uh-huh, uh-huh.
Yeah. Well, usinione nina drop kwa mtaa ukadhani labda sina kazi nzuri ya kunifaa. Mimi na job ambayo nifanye kesho ni westa.
Oh,
Sina mob ya kushine 'cause I dream too far now.
uh-huh. Oh.
Naishi kwenye maisha niloota so usianze kunidisi nikijaza choo.
Oh yeah. Uh-huh.
Nice ni rahisi unavyojaza show. Eti weni kemikali I bet they don't know.
Oh.
Nateleza la bidada kaza buri na utoweza kizazi changu jeuri na analegeza wakikaza misuli.
Uh-huh. Mm-hmm.
You think I'm not cute beba na naona mzuri.
Whoa, yeah.
Nakaza mpaka sidiria tasugua gaga na masufuria mana chemical na rather la watangulia and I bet that the gaga the way.
Keep got it. Uh-huh. Mm. Yeah.
Twende sema kemikale,
Yeah. Oh, oh, eh, oh.
Wow.
twende kemikale, hakuna wa kumdondosha kemikale, nani hata kuporomosha.
Yeah. Woo.
Yeah, nazidi kuchanganya mada ili mambo yake yawe sawa.
Uh-huh.
Akilusha kete na pagawa sema wo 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 wo.
Woo, woo, woo. Ah, eh, eh.
So vile nimekaa nimesizi, maniga ni wanafiki kichizi.
Yee.
Sichani na mawaki squeezy, chemical ni light bado chemical disease.
You.
Wanachana chana tu wa magadas. Well, eti mabadas, mi nachana bo, and I got this. Sifanyi for fame nionekane ni wasachek. Wa, washachafua kiwanda.
Mm-hmm.
Sina muda bla bla kujipanga.
Uh-huh.
Sina muda wa kukaza mikanda, vitambi, karanga na bia za kudanga.
Oh
Na muda wa kusaka tu hela, wanangu ni machizi machizi kisela, nikizikosa ninapiga kapela, natulia kichizi kichizi kisela, na vile hatutaki kubato bato.
Ooh. Oh yeah.
Yeah, watoto. Yeah.